بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم الرحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na darasa yetu mausuu ahkam aljanaiz, leo tunaendelea na mlango wetu nao ni ghuslul mayit, kumkosha maiti. Ukurasa 150 wa kitabu chetu. Anaanza kwa suala, anasema hal la budda min adadi muayyan yaqumuna bitaghsili almayit. Katika sheria ya Kiislamu, je, swala la kumkosha maiti, je, kuna ulazima wa kuwepo idadi maalum ya wakoshaji katika swala zima la kumkosha maiti? Kauli hii ifahamike. Je, kuna ulazima? Hal la budda, je, kuna ulazima min adadi muayyan, lazima kuwe na idadi maalum kama tulivyozoea watatu, watano na mfano kama huo. Kuna ulazima wa idadi maalum kwa wale ambao watakaosimamia swala zima la kumkosha maiti? Jawabu anasema Sheikh, laisa hunaka ayu hadithin, hakuna huko hadithi yoyote yulzimu, ambayo inayolazimisha au kuwajibisha, bi an yaghsila almayita adadun muayyan, kwamba maiti akoshwe na idadi maalum ya wakoshaji. Laisa hunaka ayu hadithin, anasema hakuna huko hadithi yoyote yulzimu, inayolazimisha au kuwajibisha, bi an yaghsila almayita adadun muayyan, maiti yakoshwe na idadi maalum ya watu. Wa min thamma fa innahu yajuzu an yaquma bi taghsili rajulun wahid, zaidi ya hayo basi inajuzu kumkosha maiti mtu mmoja tu. Wa min thamma fa innahu yajuzu an yaquma bi taghsili rajulun wahid, hivyo pia inajuzu kusimama kumkosha maiti mtu mmoja tu. Illa idha kana almayitu dhakhma, ila yule maiti akiwa ni mnene. Fahtaja almughassilu, yule mkoshaji akahitaji, liman yuawinuhu, yule ambaye atakayemsaidia. Illa idha kana almayitu dhakhma, ikiwa maiti ni mnene zaidi. Fahtaja almughassilu, yule mkoshaji akahitaji, liman yuawinuhu, Yule atakayemsaidia yeye kumkosha, fala ba'sa bidhalika, hakuna ubaya kwa hilo. Ama akiwa mtu wa saizi anaweza mtu mwenye peke akamkosha, basi la, hakuna tatizo, kwa sababu hakuna hadithi yoyote inayoonyesha wazi kwamba lazima kuna idadi maalum katika kumkosha maiti. Qala al-Imam Shafi'i rahmatullah alayhi rahmatan wasi'a, anasema al-Imam Shafi'i kwenye kitabu chake Al-Ummu juzu ya kwanza ukurasa 306, fa in ajaza an ghusli wahid, ikiwa atashindwa kumkosha maiti mtu mmoja, aanahu alayhi ghairuhu, huyo mtu mmoja atasaidiwa na mtu mwingine. Fa in ajaza an ghaslihi wahidun, iwapo mmoja atashindwa kumkosha maiti, aanahu alayhi ghairuhu, basi atasaidiwa huyo mmoja huyo na mwingine asiyekuwa yeye. Kwa hiyo kuonesha wazi kwamba maneno ya Imam Shafi yanaashiria wazi kwamba mmoja anatosha, ikiwa tu kashindwa basi atahitaji msaada, basi hamna tatizo. Waqala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam an-Nawawi, mmoja katika wanafunzi wakubwa na vigogo katika haya madhehebu ya Imam Shafi, anasema Imam Nawawi, qala ashabuna, wanasema watu wetu, wanasema watu wetu kwa maana wale ambao wana msimamo katika madhehebu hiyo. Wayustahabu, na inapendeza, an la yahdhurahu, asihudhurie kwa huyo maiti, ila alghasilu, isipokuwa mkoshaji tu. Waman la budda lahu min maunatihi inda alghusli, na yule ambaye lazima katika kusaidiwa kwake wakati wa kukosha. Sawa, mmoja tu ndiyo ahudhurie kwa maiti kwenda kumkosha, na yule ambaye lazima awepo kwa sababu ya kumsaidia, hapo hamna tatizo. Qala ashabuna, wanasema tuna watu wetu, walilwaliyi an yadkhula wa in lam yughassil wa lam yu'in, na walii endapo kama anayekoshwa ni baba, ina maana mtoto hata kama hakoshi basi ahudhurie, na kama mtoto anakoshwa basi hata kama baba kama hakoshi atahudhuria, atakuwepo hapo. Kwa kauli hii, maneno haya yanarejewa kwenye kitabu chake cha Imam Nawawi Al-Majmuu juzu ya 5 ukurasa wa 125. Qala An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, qala ashabuna, wamesema watu wetu, wayustahabu, na inapendeza, ni sunna, an la yahdhurahu, asihudhurie kwa maiti huyo, illa alghasilu, isipokuwa mkoshaji, wa man la budda lahu min maunatihi inda alghusli, na yule ambaye ni lazima kuwepo kwake kwa msaada wake wakati wa kukosha. Sawa. Qala ashabuna, pia wamesema watu wetu, walilwaliyi, na walii wa maiti husika, ayadkhula, aingie, wa in lam yughassil, hata kama atakuwa hakoshi maiti ule, wala yu'in, wala hatoi msaada, basi anaweza akaingia kama ni walii kwa maelekezo au jambo likihitajika, basi hamna tatizo kama ni walii. Kwa maelezo ya Imam Nawawi na kitabu chake Al-Majmuu juzu ya 5 ukurasa 125. Kwa hivyo jawabu la swala letu, hakuna hadithi ambayo inayolazimisha kuwajibisha kwamba wakoshaji lazima wawe na idadi maalum. Hakuna hilo, Waislamu lieleweke hilo, bali ikiwa mmoja anaweza kukosha bila msaada basi afanye hivyo, la hawezi basi atakayelazimika kuingia mle ndani yule ambaye yupo katika kumsaidia yule mkoshaji, mkoshaji mmoja tu kumsaidia mkoshaji, basi anaweza akaingia. Ama pendekezo jingine katika kwa wanazuoni, kauli ya Imam Nawawi, wali hata kama hamkoshi maiti, hatoi msaada, lakini yupo katika kuremote na kusimamia mambo akawepo, basi si vibaya kuwepo wali kwa maiti yule. Ama kauli tuliyopata darasa lililopita, ambaye hausiki basi asiingie kukosha, asiwepo kule, hata kama yeye labda pengine hakoshi, asiingie. Hapa kauli ya leo tumeonyesha kwamba wali anaweza kaingia. Ama uko nyuma tumwambia kwamba yoyote ambaye hahusiki na kufanya kumkosha maiti asiwepo, kwamba angalie tu, asiwepo. Ya heshima na yote anaweza kujitokeza na yeye si muhusika, Jambo lile basi hakuna ulazima huo. Swala jingine nasema, idha aradna an nughassila mayitan, tunapotaka kumkosha maiti, fahal nujarridu min thiyabihi, je, tumuondoshe au tumvue nguo zake? Am nughassiluhu wa alayhi thiyabuhu, au tumkoshe na hali ya kuwa na nguo zake? Jawabu, qala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, wa jumlatuhu anna almustahabba tajridu almayit. Kauli ya jumla, jambo ambalo ni mustahabu, tajridu almayit, kumvua nguo maiti, inda ghusli, wakati wa kumkosha nguo zake tumuondoshe. Wayustaru auratahu bimizarin, atastiriwa uchi wake na ile shuka ya chini, yani kuanzia kwenye kitovu, juu ya kitovu kidogo mpaka chini ya magoti, atastiriwa maeneo hayo. Hadha dhahiru qawli al-Khiraqi, hii ni dhahiri ya kauli ya Imamu al-Khiraqi. Wa fi riwayati al-Athrami an Ahmad qala, katika riwaya ya Athrami ambayo hadithi kwa Ahmad ibn Hanbal, qala, anasema yughatti ma baina surratihi wa rukbatihi, atafunikwa baina ya kitovu chake na magoti yake. Anapokoshwa maiti atakuwa amefunikwa baina ya kitovu na magoti, yani manake eneo la kitovu na mpaka magotini atafunikwa, sehemu itakuwa haiwezi kuonekana, ama sehemu nyingine inaweza kuonekana. Kwa hiyo mkoshaji katika maeneo hayo atakuwa anakosha pasina kufungua. Wa hadha ikhtiyaru Abil Khattabi, na hii ni chaguo na pendekezo la Abul Khattabi. Wa huwa madhhabu Ibn Sirina, na yeye ni katika madhehebu ya Ibn Sirina wa Malik na Imam Malik wa Abi Hanifa na Abu Hanifa. Warawa al-Marudhi an Ahmad, na amepokea al-Marudhi kutoka Ahmad annahu qala, kwamba yeye amesema, yu'jibni, mimi inanipendeza sana, inanifurahisha sana, kunivutia sana, an yughassila almayita wa alayhi thiyabu, akoshe amkoshe maiti hali ya kuwa maiti huyo ana nguo. Yudkhilu yadahu min tahti thawbi, atakuwa mkono wake anaupenyeza, anaongeza chini ya nguo, nguo iko lakini anakosha ile kwa nguo iko juu. Anasema hiyo mimi inanipendeza sana. Rejea kitabu cha Al-Mughni Ibn Qudama juzu ya 3 ukurasa wa 193. Wa amma ghuslu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alayhi thiyabuhu, amma kumkosha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa na nguo zake, fahadhihi halatun khassa bin nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo hili ni special, ni maalum kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi maiti wetu wote akifa tunamuondosha nguo zake zile zote ambazo kafa nazo, na tunamweka nguo ambayo itakuwa ni shuka maalum itakayemstiri baina ya kitovu na magoti, tuendelea kumkosha. Ama mtume wetu Muhammad salama ni tofauti, hii ni kwa ni khas kwake yeye tu, kwani kuna mkasa ambao ulitokezea wakati amefariki Mtume salama, namna gani tumkoshe? Watu wakawa wanashauriana tufanyeje, wanaona ni tofauti na ni kweli tofauti. Kwa mkasa huo Bi Aisha anausimulia ilikuwaje. Qalat Aisha, anasema Aisha radhiallahu ta'ala anha, lamma aradu ghasla nabii au ghusla nabii sallama, walipotaka kumkosha Mtume Muhammad sallama, qalu, wakoshaji walisema hivi, wallahi, tunaapa kwa Allah, ma nadiri, hatujui, anujarridu Rasulullah sallama min thiyabihi, hivyo tumvue mjumbe wa Allah nguo zake, kama nujarridu mautana, kama tunavyovua nguo maiti wetu, amekufa na nguo zake, tufanyaje? Tumuondoshe hizi nguo kama tunavyoondosha maiti wetu. Am nughassiluhu alayhi thiyabuhu, au tumkoshe na hali ya kuwa ana nguo zake hivyo hivyo alivyo. Kwa kweli mkasa huu ulikuwa ni mzito, walikhtilafiana masahaba, wako waliona tumvue, wako na hapana tusimvue. Walisema tusimvue, huyu ni tofauti na sisi wa kawaida, huyu ni mtume wa Allah, mambo yake tofauti na sisi. Yako baadhi ya mambo huko yalikuwa ni khas kwake yeye. Mfano alikuwa akifanya wiswali ya siyamu, sisi tulivyotaka kuiga tukaambiwa hapana, hii ni yake mwenyewe.
Sasa na hili la kumkosha huyu, kweli maiti wetu wote tunawakosha katika hali hii, naye mtume tukiwa naye pamoja, lakini yeye atakuwa tofauti kidogo. Kwa hivyo tusimvue nguo zake. Na wako waliosema hapana, huyu amefariki, binadamu kama sisi, ni mtume, lakini namna kumkosha ni hii, kwa hiyo tumvue nguo zake. Kwa hiyo pakatokezea ikhtilafu katika kadhia hiyo, hawajui wafanye nini. Sasa ikhtilafu hiyo ilivyotokezea, Allah tabaraka wa taala akawashushia usingizi wote, wakalala. Ndani ya usingizi wao wakapata majibu. Ndani ya usingizi wao wakapata majibu nini cha kufanya. Wallahi Waislamu tumenasema inqata alwahyu, wahyu umekatika. Wa baqiya ila mubashirat, kilichobakia ni mubashirat tu. Nini maana mubashirat? Ruya saliha, ndoto njema, ya raha almu'min, anayota muumini. Wewe mbali na kwamba ukisoma Qur'ani na Mola wako mnawasiliana, anakueleza, lakini mengine unapokuwa umelala usingizini, basi kuna mambo unaweza kueleza kwa njia ya ndoto. Hiyo ni moja katika communication ya Allah kwako wewe, si wahyi huo, ni ndoto njema, ilham kwako. Wahi ni khasu bil anbiya faqat, wahi ni kwa manabii peke yao. Kwa hivyo hawa si mitume. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akawapa usingizi na wakapata ufumbuzi kwenye usingizi wao. Falama ikhtalafu, walipotofautiana, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, alqa Allahu alaihim nauma, Allah akawapa usingizi mzito. Hatta ma minhum rajulun illa wadhaqnuhu fi sadri, mpaka hakukuwa na yote miongoni mwao, ila hakukuwa na mtu yote katika miongoni mwao isipokuwa kidevu chake kipo kwenye kifua chake. Yaani ameinama anasinzia. Mtu akishasinzia kichwa kinakuwa kinarudi chini, akiendi juu, maana kwa tena hawezi kukiosha kwa sababu usingizi. Kwa hiyo wote wakawa wanasinzia, vichwa vyao viko kwenye vifua vyao kwa sababu ya usingizi. Thumma kallamahum mukallimun, kisha akawasemesha wao msemeshaji, min nahiyati almayiti, kutoka upande ule wa maiti. La yaduruna man huwa, hawamjui nani huyo, lakini anawasemesha wakiwa ndani ya usingizi wamelala, ya kwamba anighsilu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, mkosheni mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshuke juu yake, wa alaihi thiyabu, hali ya kuwa na nguo zake. Mkosheni Mtume Muhammad salama na hali ya kuwa na nguo zake. Kwa hiyo wakapata information hizi wakiwa ndani ya usingizi wao, jamani, huyo mtume mkosheni na hali ya kuwa na nguo zake, msivue nguo zake. Faqamu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo wote wakasimama kutoka kwenye usingizi wao kwenda kwa mjumbe wa Allah. Faghassaluhu, wakamkosha, wa alaihi qamisuhu, na ana kanzu yake ile ile aliyokufa nayo, hakuvuliwa. Yasubuna almaa, wanamimina maji, fauqa alqamisi, juu ya kanzo, yudallikunahu bilqamisi duna aidihim, na wanamsugua yule kwa kanzu yake hiyo pasina mikono yao, wanamsugua. Si kwamba labda wanapenyeza mikono kwa ndani ya kanzu, juu ya kanzu hiyo hiyo wanamsugua. Hakuna mtu aliyetia mkono akapeleka ndani, hakuna, bali walikuwa wanamkosha juu ya kanzu hiyo, wanasugua kwa kanzu yake hiyo hiyo moja kwa moja. Walifanya hivyo duna aidihim, pasina kutumia mikono yao moja kwa moja. Wakanat Aisha taqulu, na alikuwa Bi Aisha akisema, lau staqbaltu min amri mastadbartu ma ghasala lahu illa nisauhu. Bi Aisha kwa tukio hili na yeye akawa ana kauli hii, anasema lau staqbaltu min amri, lau mimi ningepata nguvu na kuweza kusogea, mastadbartu, nisingerudi nyuma, yani ningepata nafasi ya kuweza Kumkogesha Mtume sama, basi mimi ningefanya nisingerudi nyuma. Ma ghasalahu illa nisauhu, asingemosha Mtume isipokuwa wake zake, lakini sikupata taufiki na nguvu ya kwenda kule. Kwa hiyo katika mambo kama haya unaweza kuuliza swala, lau ya hapa vipi? Na msaidi fa ina lau taftahu amala shaitan, na hapa imekuja lau stakbaltu. Na pia katika hija Mtume alisema lau stakbaltu min amri mastadbartu, ningekuwa nimemchukua mchinjwa basi ningetekeleza, lakini kwa sababu sijamchukua basi. Kwa hiyo wanazuoni wanasema katika mambo ambayo ni shauku ya kufanya kheri, basi hakuna ubaya kusema hivi. Lakini jambo ambalo limekufutu wewe, lilikuwa maslahi yako wewe, lakini kuweza kulipata, haya maneno siyaseme. Ama jambo la kheri ambalo utakulifanya kujiongeza kheri kama hivi mfano wake, basi asema hadha la budda, la budda, hii haina tatizo. Kwa hiyo Aisha anaonesha hapo wazi kwamba alipenda ashiriki yeye kumkosha Mtume sallam, na kama ingeingia yeye basi anasema wale wangemkosha ngwa ni wake zake tu, wengine wote wasingeweza kuingia huko wakakosha, lakini kwa sababu sikumakinika na jambo hili, basi hawa ndio walimkosha, walimkosha katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni khas bin Nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni special kwake yeye tu, alikosha na nguo yake hiyo aliyofiliwa nayo. Ama sisi tukifa au yote akifa katika sisi, basi atakoshwa, lakini tutamuondosha zile nguo zake, tutamweka tu nguo maalum itakayostiri baina ya kitovu na magoti yake. Swala anasema hal yustaru sabiyu inda ghasli, je, mtoto mdogo tahta albaligh, je naye wakati wa kumkosha tumfunike tumstiri au tumwache wazi? Swala tumstiri. Qala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Ibn Qudama Allah mrehemu. Qala Abu Daud, anasema Abu Daud, qultu li Ahmada, nilisema kumwambia Imam Ahmad, yustar kama yustaru al-kabiru, atastiriwa kama anavyostiriwa mtu mkubwa. Ani sabiya almayit fil ghusli, na kusudia mtoto mdogo alikuwa maiti wakati wa kumkosha. Qala ayu shay'in yustaru minhu, kwa kitu kipi ambacho anastiriwa huyo? Walaysat auratu biaurati, na hakuwa uchi kama ni uchi. Wayaghsilu nisa, na wanawake wanaweza kumkosha. Kwa hivyo qala Ibn Qudama, anasema Ibn Qudama, qala Abu Daudi qultu li Ahmada as-sabiyya yustaru kama yustaru al-kabiru, huyu mtoto mdogo atastiriwa kama anavyostiriwa mtu mkubwa. Ani sabiyya almaita fil ghusli. Qala, anajibu sasa Ahmad ambaye kaambiwa, ayu shay'in yustaru minhu, kitu kipi atastiriwa huyo? Walaysat auratuhu biauratin, na haukuwa uchi wake kama ni uchi. Wayughasiluhu nisa, na huyo mtoto mdogo anaweza kuoshwa na wanawake, wanawake wanaweza kumkosha. Hata vipi tumstiri? Yani imekuja mazingira kama hayo, lakini kauli inaonekana hapo wazi, tumstiri katika sehemu husika kama tunavyoona. Lakini Imam Ahmad anasema kwa kitu gani? Kama anaashiria kwamba anaweza akakoshwa bila kustiriwa. Swala nyingine anasema hal yurfa'u ra'sul mayit wa sadruhu ila mawdhi aljulus liyukhraja al-adha min jawfihi fi kulli ghuslatin, je, kitainuliwa kichwa cha maiti na kifua chake ila maudhi aljulus, mpaka ile sehemu ya kukaa kitako, liyukhraja al-adha, ili patolewe uchafu, min jawfihi, ndani ya tumbo lake, fi kulli ghuslatin, kwenye kila josho afanywe hivyo. Kila josho tu tunamuinua na kuweza kutoa chochote ambacho kipo katika tumbo lake katika uchafu. Anasema in faala dhalika marra, ikiwa atafanya hivyo mara moja, wa akhraja ma fi jawfihi, na akatoa yaliyokuwa katika tumbo lake, min adha, katika uchafu, watayakana, na akayakinisha huyo mkosaji, annahu, ya kwamba lan yakhruja shay'un akhara, hakuna chochote kingine ambacho kitaweza kutoka, falahu an yaktafi bidhalika, basi yeye anaweza akatosheka na hilo.
Amma in kana yash'uru, ama yeye ikiwa na hisi annahu ma zala hunaka adha fi batnihi, bado kuna uchafu katika tumbo lake unaashiria kwamba kuwepo, falahu yaf'ala dhalika qadra alhaja, basi ni wajibu kwake yeye kufanya hilo kwa mujibu wa haja, hata yatmainna min khuluwi jawfihi min aladha, mpaka atulizane na kusafika ndani ya tumbo lake na uchafu, mpaka atulizane apate matumaini kwamba tumbo lake sasa limeepukwa tumbo lake na nini, na uchafu. Anasema amma in kana yash'uru, ama yeye akiwa na hisi annahu, ya kwamba mazala hunaka adha, bado huko kuna uchafu fi batni, tumboni mwake, falahu an yaf'ala dhalika, basi ni wajibu kwa mkoshaji afanye hivyo qadra alhaja, kwa mujibu wa haja, hatta yatma'inna, mpaka atulizane, min khuluwi jawfihi min aladha, kuepuka au kusafika tumbo lake na ule uchafu. Qala Shafi'i fil ummi, Imam Shafi anasema kwenye kitabu chake Al-Ummu juzu ya kwanza kabisa ukurasa 249, anasema hivi: wayujlisuhu jilasan rafikan, na amkalishe huyo maiti jilasan rafiqa, kikao rafiki. Amkalishe kikao rafiki, yani amkalishe maiti kwa utaratibu sana, si kumkalisha kwa ukatili na kwa nguvu. Jilasan rafika, amkalishe mkalisho rafiki kabisa, taratibu. Wayumiru yadahu ala batnihi, na apitishe mkono wake kwenye tumbo lake, imraran rafika, tena upitishaji uliokuwa rafiki, yani upitishaji ambao ni upole, pasina kutena kushindilia, taratibu, baligha, uliokwenda zaidi. Taratibu yenyewe sio tena aguse guse, hiyo baligha, huko anakandamiza kandamiza kidogo, kisha kwamba anatoa kitu. Liyukhrija shay'an, ili atoe chochote, in kana fihi thamma, kama hicho kitu huko kipo. Fa in kharaja shay'un, kikitoa kitu, alqaha, takiondosha. Waqala aidan, akasema tena, wayataahadu bimashi batni almaiti, hataendelea kupangusa tumbo la maiti, fi kulli ghuslatin, kwenye kila josho. Taendelea kulipangusa pangusa leni tumbo la maiti, kuligusa gusa na kulibinya binya kwenye kila josho. Atafanya hivyo iwapo hali inaonekana bado si tulivu, basi afanye hivyo kisha kwamba hata namaliza hali itakuwa ni shwari zaidi, imetulia zaidi. Waqala an-Nawawi fil Majmu'i, Imam Nawawi katika kitabu chake Al-Majmu' juzu ya 5 ukurasa 168 anasema haya yafuatayo: wal mustahabu, na jambo ambalo ni mustahabu, yani ni sunna, inapendeza, an yujlisahu jilasan rafika, amkalishe huyo maiti kikao rafiki taratibu, wayamsahu batnahu, na apanguse tumbo lake, mashan baligha, mpanguso baligha uliokwenda zaidi, yani si mpanguso wa juu juu kwamba anapitisha, akisha kwamba anampangusa na huko anakandamiza kidogo katika ile tumbo lake. Qala, akasema, wali annahu, kwa sababu rubbama kana fi jawfihi shay'un, yawezekana ndani yake kuna kitu. Fa idha lam yu'asiruhu qabla alghasli, ikiwa hajamkama kabla ya kumkosha, kharaja ba'dahu, hutoka baada yake. Wa rubama kharaja ma baada ma kufina, na wakati mwingine kiweza kile kitu kikatoka baada ya kwamba tayari ameshatiwa sanda. Fayufsidu alkafana, kwa hivyo ikaiharibu ile sanda. Wa kullama amarra alyada ala albatni, na kila anapopitisha mkono wake kwenye ile tumbo, sabba alayhi ma'an kathira, atakuwa akimimina maji kwa maiti maji mengi. Hatta in kharaja shay'un, hata kama kuna kitu kinatoka, lam tadhharu raihatuhu, itakuwa ile harufu yake haidhihiri. Moja katika hikma kutia maji kwa wingi sana, basi ina maana kama kitu kitatoka, ile harufu unaipotezea.
Inakuwa haitoki. Na ndio maana ni mustahabu wakati wa kumkosha maiti kuweka kufukiza namna fulani ya manukato ndani ya eneo lile, kwamba kuondosha ile harufu kama ikitoka isilete tafrani kwa wale wakoshaji. Pia na kutia maji kwa wingi ni miongoni mwa hayo, ili kupoteza ile harufu. Qala an-Nawawi fi al-Majmu', anasema Nawawi katika kitabu chake al-Majmu' juzu ya 5 ukurasa 168, wal mustahabu, na jambo ambalo ni sunna inapendeza, ayujilisahu, mkoshaji amkalishe maiti huyo, ijlasan rafika, kikao rafiki, amkalishe yule mkao rafiki, yani kwa utaratibu sana. Wayamsahu batnahu mashan baligha, na apanguse tumbo lake mpanguso uliokwenda zaidi, sio juu juu, panguse asaguse, akandamize kidogo kidogo, lakini katika hali ya kidogo kidogo. Qala, anasema wali annahu, na kwa sababu rubbama kana fi jawfihi, huenda katika tumbo lake, yani ndani ya tumbo lake, shay'un, kuna kitu, kana fi jawfi shay'un, kuna kitu tumboni mwake. Fa idha lam yu'asiruhu, ikiwa hajamkama kwenye tumbo lake lile, kabla alghasli au kabla alghusli, kabla kumkosha, kharaja baadahu, kitu hicho kitatoka baada yake. Warubama kharaja baada ma kufina, na wakati mwingine huenda ikatoka baada ya kutiwa sanda. Fayufsidu kafana, ikawa sababu ya kuiharibu ile sanda. Wa kullama amarra alyada, kila anapopitisha mkono wake, ala albatni, kwenye tumbo la yule maiti, sabba alayhi ma'an kathira, amine kwa maiti huyo maji kwa wingi. Hata in kharaja shay'un, hata kama kuna kitu kitatoka, lam tadhharu raihatuhu, basi haitoweza kudhihiri harufu yake. Suala jingine anasema, hal yughassilu almayit bilma'i sakhin wasabun au bighairihi min almunadhafati? Je, mkoshaji, hal yughassalu almayit, je maiti akoshwe bilma'i sakhin, kwa maji yaliyokuwa ya moto, wasabun, na sabuni, au bighairihi, au kwa kingine chochote kile, minal munadhafati, katika vile ambavyo vinasaidia katika kumnadhifisha mtu. Jawabu, la ba'sa bidhalika idha da'at alhajatu ilayhi, si vibaya kutumia maji ya moto na sabuni ikiwa kuna haja ya kufanya hivyo. La ba'sa bidhalika, hakuna ubaya kufanya hivyo, idha da'at alhajatu ilayhi, ikiwa haja imehitajika haja au kuna ulazima kufanya hivyo kwa huyo maiti, kwamba kutumia maji ya moto na sabuni litakuwa ni sababu ya maiti huyu kusafika. Ikiwa hivyo basi la basa, la basa bidhalika idha da'at alhaja ilayhi, si vibaya kufanya hivyo ikiwa itabidi au haja itahitajika haja kufanya hivyo. Qala al-Khiraqi rahimahullahu ta'ala, anasema mwanachuoni al-Imam al-Khiraqi Allah amrahimu, mas'ala qala al-ma'u al-haru, maji ya moto, wal ushnan, na magadi, kwa maana mithili ya sabuni au mkunazi, wal khilalu yustamal in ihtija ilayhi, na khilal ni aina ya sabuni ambayo inatumika katika kumshia maiti, yani mithili ya magadi, kama vile unavyotumia mkunazi, basi kuna aina kama hiyo ambayo wanatumia Waarabu wakitumia. Basi na maana nasema kama kuna haja ya kufanya hivyo, yustamal idha ihtija ilayhi, hutumika ikiwa kutahitajika kufanya hivyo. Qala Ibn Qudama, anasema mwanachuoni Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, hadhihi thalatha, vitu hivi vitatu, almau lhar walushnani walkhalal. Ushnan anasema Ibn Mandhur fi lisan al-Arabi, al-ushnan min al-himd maarufu yughasal bihi al-aidi, inatokana na himdu. Himdu ni mithili ya magadi, yani kama vile, yani tuna wakati mwingine hutumia kama ndimu hivi kusafisha pale pahala, au hata chooni wakati mwingine tutumia madini kama ndimu hivi unamwaga ili kusafisha.
Sasa ushnani ni katika jamii hiyo, utatumia kama kuna uchafu, ukifanya vile maana uchafu utaondoka vizuri, basi la basa. Kwa sasa vitu hivi vitatu hutumika inda alhaja ilayha, itapohitajika. Mithlu an yahtaja, mfano kuhitaji ila almai alhari, maji yaliyokuwa ya moto, lishiddati albardi, kwa sababu ya baridi iliyokuwa hapo, baridi kali. Kwa hiyo kumkosha maiti kwa maji ya baridi itakuwa ni tatizo. Kama ilivyokuwa wewe kukoga maji ya baridi kwenye wakati wa baridi inakuwa ni shida, basi na wewe sasa unapokosha maiti ikiwa kuna baridi kali, basi maji ya moto itakuwa ni vema. Si maji ya moto kwa maana ya maji ya moto ya kuunguza, maji ya moto yaliyochemshwa ambayo yanaweza kama wewe unaweza kutumia hata mwenyewe ukaigusa bila tatizo lolote. Au liwasakhin la yazulu ila bihi, au kwa uchafu ambao upo hauondoki ila tutumie maji ya moto, la basa. Wakadha al-ushnan, pia hii ushnan mithili ya magadi, yustamalu, hutumika idha kana ala almayiti wasakhun, hutumika ikiwa kwa maiti kuna uchafu ambao inakuwa ni vigumu kuondoka, yeye inatumia hiyo. Qala Ahmad, anasema Imam Ahmad, idha tala dhana almarid, ikiwa ule ugonjwa wa mgonjwa umerefuka, yani mgonjwa ameugua sana kupita kiasi, kiasi ambacho hali ikawa tete katika mwili wake, ghusla bil ushnani, hukoshwa kutumia ushnani. Kwa nini? Yani anahu yakthuru washuhu, uchafu wake unakuwa mwingi sana. Yani maiti wakati mwingine ilikuwa ni tabu kumkosha kutokana na mazingira aliyokuwa nayo, kwa hiyo tutashindwa kumkosha, pengine anakwenda kwa kufutwa futwa tu, hali yake hairuhusu kumkosha. Kwa maana hiyo, kwa mazingira kama haya, basi tumia hiyo katika kumfanya awe msafi zaidi. Fayahtaju ila al-ushnani liuzilahu, nahitaji ushnani kwa maana magadi ili kuweza kuondosha uchafu huo. Wal khilalu, na kadhalika khilali, jamii ya ushnani magadi. Yahtaju ilayhi li ikhraji shay, kuhitajika kwa maiti huyo kwa ajili ya kutoa chote katika uchafu wa maiti huyo. Fa in lam yahtaj ila shay'in min dhalika, ikiwa hapa kuhitajika chote katika hayo, lam yustahabu istimaluhu, itakuwa si sunna kutumia hiyo. Wa bihadha qala Shafi'i, na kwa ajili hii amesema Shafi'i rahmatullah alayhi. Wa qala Abu Hanifa, na akasema Abu Hanifa, almusakhkhanu, maji ya moto, aula bikulli halin, maji hayo ni bora zaidi kwa hali yoyote. Waqala al-Imam Shafi'i, waqala Abu Hanifa, Abu Hanifa anasema almusakhkhanu, yani maji yaliyokuwa ya moto, maji yaliyokuwa yamechemshwa na moto, aula ni bora zaidi, bikulli halin, kwa hali yoyote. Yani hapa imekwenda zaidi, hata kama eneo ile si baridi sana kama ilivyo, basi kutumia maji ambayo yana ufukutu wa moto ni bora kwa maiti kuliko maji ambayo hana moto. Li'annahu, kwa nini? Li'annahu yunaqi, maji ya moto husafisha, ma la yunaqi albarid, sehemu ambayo maji ya baridi hayawezi kusafisha. Ukitumia maji ya moto, namna utakavyosafika tofauti na utakapotumia maji ya kawaida, kwa sababu maji ya moto yanayeyusha na ule uchafu, lakini maji ya kawaida ya baridi yanakuwa tofauti. Ndio maana miongoni mwa vitu ambavyo kiafya inapendelewa sana kwa mwanadamu, asipendelee sana kunywa maji ya baridi, kwa sababu kila anapokunywa maji ya baridi kwenye tumbo lake uchafu unaozingaingiza, basi unakuwa hautoki kwa maji ya baridi, unazidi kuenda katika eneo lake kusababisha matatizo. Lakini pia tunakula sana vyakula mafuta mafuta sana. Ukinywa maji ya baridi, maana yake yanazidi kuyafanya mafuta yazidi kuenea katika mwili wako kuganda na kusababisha wakati mwingine ini kufeli kwa sababu ya mafuta mengi. Kwa hiyo wanashauri wataalamu kwamba mara nyingi sana tumia maji ya kawaida ambayo si ya moto, si ya baridi katika kunywa. Wanaojua hili basi mara nyingi unaona maji wanayokunywa sana ni maji ambayo si ya baridi, maji ya kawaida. Lakini sisi tunaona kwamba la, nikinywa maji ya kawaida siwezi, kwa hiyo lazima maji ya barafu na kunywa kweli kweli. Miongoni mwa maradhi ambayo sisi tunaelewa yanachangiwa sana na vitu kama hivi. Kwa hiyo maji ya kawaida ni aula, aula sana. Bali wanashauri wataalamu kwamba asubuhi Kabla ya chochote, ukinywa maji ya kawaida yasiyokuwa na mchanganyiko wote kama sukari au vyote kama vile, yawe maji ya kawaida ambayo yasiwe kuwa ya baridi, ima itakuwa na ufukuto kidogo, basi ukajizoesha kunywa kila siku asubuhi walau glasi moja, faida kubwa sana utaiona katika maisha. Na hilo watu wame experience. Kuna watu walikuwa wanaumwa sana, haweshi kuumwa, basi walishauriwa na daktari, kapimwa, katafutwa, haoni tatizo, lakini anatumia madawa sana, bado kichwa kinauma sana, haiko vizuri. Akamwambia, bwana sikiliza, unafanya mazoezi hapa? Mazoezi si sana, basi fanya mazoezi, napendelea kunywa maji ya moto asubuhi kila siku, fanya hilo swali. Kaenda we, majawabu aleta baada ya miezi mitatu, anambia da, sasa hivi kichwa kuuma sioni. Kwa hiyo ina faida kubwa sana kwa kutumia maji hayo. Qala al-Imam Shafi'i rahmatullah alayhi wa Abu Hanifa, al-musakhkhanu aula bikulli halin, maji ya moto ni bora zaidi kwa hali yoyote, li'annahu yunaqi ma la yunaqi al-barid, kwani maji haya ya moto yanasafisha sehemu ambayo maji ya baridi hayawezi kusafisha. Walana anna al-barida yumsikuhu walmusakhanu turkhihi. Walana anna albarida yumsikuhu, kwamba mara nyingi kwetu sisi maji baridi yanakuwa bado yanabakisha uchafu. Walmusakhanu yurkhihi, lakini maji ya moto yanaondosha, yanaacha. Walihadha yutrahu alkafur fil ma'i, kwa ajili hiyo hutiwa kafur, yani karfu maiti katika maji, liushaddahu wa yubaridahu, ili maji yale ile karfu maiti liushaddahu, ili kukuza na kutia kwa ajili ya kuweka sawa ule mwili, wayubaridahu, na kufanya upoe. Walinqa'u, na kule kusafika, yahsul bisidrin, hupatikana kwa sidri, idha lam yakthur waskhuhu, ikiwa uchafu wake si mwingi sana, basi inatosha kwa sidri. Fa in kathura, ikiwa uchafu utakuwa ni mwingi, walam yazul, na hukutoka, illa bilhari, ila kwa maji baridi, swara mustahabban, basi itakuwa ni mustahabu. Hayo ndo maneno ambayo yanamaliziwa. Imam Shafi na Abu Hanifa wanaona kwamba kutumia maji ya moto ni aula kwa hali yoyote, ni aula kwa hali yoyote. Na kauli ya mwisho kwamba hutumia maji ya baridi sawa, hamna tatizo. Na mwisho wa siku huwa hutumia karafu maiti, ambayo ile inakuwa moja katika kazi kubwa ya kuondosha ile harufu na kufanya ule mwili utulie zaidi, usiweze kudhuriwa na wadudu wakati wote kwa haraka. Na swala la kusafika tunatumia sidri, yani kunazi, maji ya kunazi kwa maana ya sabuni, ikiwa uchafu si mwingi sana. Ama uchafu ukiwa ni mwingi, basi tunatumia maji ya moto. Maji ya moto itakuwa ni mustahabu kwa sababu ya kuondosha uchafu ule. Na sisi mara nyingi sana katika maeneo yetu haya tunatumia zaidi maji yaliyokuwa ya moto ya ufukuto, na madhumuni hasa kwa hali tuko na mazingira tuko nayo haya, ili kufanya mwili wa maiti uwe safi na kumfanya yule maiti asiteseke kwa mazingira tuko nayo haya, basi tumie maji ya baridi. Sabuni tutaitumia, lakini maji ya kawaida utumie maji yaliyokuwa na ufukuto, yani ya moto tunatumia kwa mazingira haya. Kwa hiyo anasema ikiwa hali itaruhusu kusafika bila maji ya moto si vibaya. Kwa maana hiyo isije katokezea maeneo tukakosa maji ya moto tukasema lazima maji ya moto, bila hivyo tukosa kuosha maiti. La, maji ya moto ni mustahabu, hasa inapotokezea maiti maji sehemu ni baridi sana au ana uchafu ambao kutoka kwake unahitaji moto zaidi, hamna ubaya. Lakini kama tutaweza kusafisha bila hivyo na akasafika vizuri na hali si baridi sana, basi maji ya kawaida haina tatizo, tunaweza kumkosha maiti kufanya hivyo. Swala la mwisho katika darasa yetu ya leo anasema hali yuwaddau almait, je, maiti anatawazishwa? Wadhalika baada ghasli almahalli wa ikhraji ma fi jawfihi min adha, na hayo ni baada ya kukosha ile sehemu inatoka uchafu na kutoa uchafu katika tumbo lake Wa ikhraji ma fi jawfi min adha, na kutoa uchafu katika tumbo lake. Je, ni sunna kutawadhishwa? Yustahabu dhalika, ni sunna kumtia udhu maiti kabla ya kuanza kumkosha kama unavyofanya wewe. Li hadithi Ummi Atiya radhiyallahu ta'ala anha, kwa hadithi ya Ummu Atiya Allah muiradhi, faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake, ibda'na bimayaminiha, azeni kwa upande wa kulia wa maiti, ya viungo vya maiti, wa mawadhi alwudhui minha, na maeneo ya udhu kwake. Kwa hiyo ibda'u bimayaminiha, azeni upande wa kulia kwa viungo na maeneo ya udhu katika upande wake wa viungo. Kwa hiyo tumeambiwa kulia na udhu umetajwa hapo. Walakin la budda an nurai adam idkhali alma fi fami almayit au anfi, lakini hapa tuzingatie kuto kuingiza maji kwenye kinywa cha maiti au kwenye pua yake, li'annahu yas'ubu khuruju almaa minhuma, kwa sababu itakuwa ni tabu maji kuyatoa. Wewe mtu mzima ukiwa hai ukiatia unayarejesha, unayatema puani, unatoa unarudisha, lakini sasa maiti ameshafariki, hana nguvu ya kuyatoa maji. Kwa hiyo lakini la budda an nuraiya adama idkhali alma'i, kutoingiza maji fi fami almaiti, kwenye kinywa cha maiti ndani, au anfu au fi au anfi, au kwenye pua yake, lianahu yas'ubu khuruju alma'i minhuma, inakuwa taabu kutoka maji kwenye pua au kwenye mdomo. Lakini yuballalu almughassil qutna au nahwa dhalika, isipokuwa yule mkoshaji hutia umaji ukirowesha ama pamba ile au mfano wa pamba kama kitambaa. Na mara nyingi sisi tutumia ile sanda ile, tunaikata, tunavuka kitambaa kwenye kidole, tunakitia maji afu tunamsukutua au tunapandisha maji puani kwa njia hiyo. Wayunadhafu biha famahu wa anfuhu, wayunadhafu biha famuhu wa anfuhu, na usafishwa kwa pamba hiyo au mfano wake mdomo wake pamoja na pua yake. Qala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, qala Salih, qala abi al-Imam Ahmad, yuwadda'u al-mayyit, maiti atatawadhishwa marratan wahida, mara moja, illa an yakhruja minhu shay, isipokuwa kama kitatoka kitu, fayuadu alayhi al-wudu, utarishwa tena. Wa yughasiluhu ila sab'i, atamkosha mpaka kwenye majosho saba. Qala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, wala yudkhilu al-ma'a fa, wala sigiza maji kwenye kinywa chake, wala man kharaihi, wala kwenye tundu zake mbili za pua, asingize maji kwenye mdomo wake, wala man kharaihi, wala kwenye tundu zake mbili za pua. Fi kauli akthar ahli alilmi, kwa kauli ya wengi katika wanachuoni, asiingize maji katika maeneo hayo. Kweli tumtawadhishe, tumtilishe udhu, lakini maji puani na mdomoni asiingizwe. Kilichokuwa cha kufanya ni kurowesha kitambaa au pamba, kisha kuipenyeza katika tundu za pua zote mbili na kwenye mdomo, kumsukutua na kumpandisha maji kwenye pua. Tufanye hivyo, lakini pasina kutia maji moja kwa moja. Kwa hivyo summary ya mlango wetu wa leo, tumeona kwamba kumkosha maiti sio lazima idadi maalum ya watu, bali mmoja anatosha, ila ikiwa kuna haja ya kufanya hivyo, basi tutakosha zaidi ya mmoja. Na walii kwa mujibu wa maneno ya Imam Nawawi anaweza akaingia hata kama hahusiki. Na kadhia ya kumkosha maiti, basi tumkoshe kwa kumvua nguo na kumstiri baina ya kitovu na magoti, ila tumeona kwa Mtume ilikuwa ni khas, haikuwa kuvuliwa nguo zake, alikosha na nguo zake akiwa hivyo hivyo. Na tukamalizia namna ya kumkosha maiti. Ikiwa patahitajika maji ya moto, basi ni bora zaidi. La hapakuwa una ulazima, basi unaweza kutumia maji ya kawaida, lakini maji ya moto ni aula sana, kwani maiti atasafika vizuri na itakuwa maiti tumempa kitu ambacho hatakuwa na, kwa sababu anaumia kama wewe. Kwa hiyo kama wewe unaumia maji baridi, basi naye pia hivyo hivyo, kwa kimtumia maji ya moto anapata angalau wakati mzuri. Na pia kabla ya kuosha maiti, kama unavyokoga wewe, basi utie udhu, atilishe udhu pasina kutia maji katika pua yake na kwenye mdomo wake. Tumuombe Allah tabaraka wa taala, elimu hii tulioandaliwa na mashekhi zetu na maulama wetu tuichukue, tuifanye kazi na tuifikishe katika majumba yetu. Ikitokezea haya tufanye kwa utaratibu ambao sheria inatuelekeza, tusifanye kwa mazoea yetu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum.
Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.